Asante, asante mahujaji, asante sana mahujaji. Sasa naomba tusikilize utaratibu na ratiba inayofuata. Mahujaji katika matumaini. Asante sana, naomba basi sote tusogee upande huu ili upande wa barabara uwe wazi kwa ajili ya kama kuna magari, pikipiki zinapita, sije tukasababisha vitu vingine. Asante sana. Kinachofuata sasa ni madhehebu ya kuweza kushusha msalaba juu ya gari, tayari kupeleka sehemu ambapo tumepaandaa na ratiba nyingine iweze kufuata. Ifunda au padre, karibu kwa ajili ya kubeba msalaba. Lakini kama uko na paroko msaidizi pia unaombwa utashika upande wa nyuma. Asante. Vijana wawili wabebe hicho kiti wapeleke pale mbele ya meza. Vijana wawili wenye nguvu. Na makofi yanakwenda kwa pamoja. Asante baba, tuanze taratibu. Twende taratibu. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba. Silaha yangu msalaba. Katika mateso yote. Na ubeba kijasiri nasonga mbele. Na ubeba kijasiri nasonga mbele mbele. Na ubeba kijasiri nasonga mbele. Taratibu walinzi, taratibu. Taratibu. Silaha yangu msalaba. Silaha yangu msalaba. Katika mataha. Asante. Asante. Bado hamjaonyesha tabasamu kwamba mlikuwa mnasubiri kwa hamu. Jubilei 2025. Mahujaji katika matumaini. Msalaba safi. Wasa safi. Ifunda safi. Punga mkono namna hii. Safi kabisa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 mpaka ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Wapendwa, tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Ndugu wapendwa katika Kristo, tuko katika mwaka wa jubilei, jubilei kuu miaka 2025. Ndani ya jubilei kuu ya miaka 2025 tangu Kristo awe hapa duniani, tangu ukombozi wetu uanze, basi ni nafasi ambayo Mama Kanisa ametuwekea ili tuweze kutafakari pia Ukristo wetu. Katika maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 2025, sisi wanajimbo la Iringa tumeona tumie nafasi hii ili tuweze, kama ambavyo kauli mbiu inavyotuonyesha, ili tuweze kutumia nafasi hii kuchochea maisha ya utakatifu au kuchochea utakatifu katika maisha yetu. Tutachochea namna gani utakatifu huo? Sisi ambao ni mahujaji wa matumaini, moja kati ya mambo ambayo yanapelekea kuchochea maisha hayo, kuchochea utakatifu wa maisha yetu ni hii hija ya msalaba. Tunatumia hija ya msalaba ili watu wapate neema, wapate baraka, watu waimarishwe katika imani, matumaini na mapendo. Tarehe 5 mwezi wa 6 parokia ya Wasa tulipokea msalaba huu kutoka parokia ya Ulete. Na baada hapo tumekuwa na hija hiyo ya msalaba katika vigango vyetu vyote kama ambavyo itaelezwa na taarifa au ripoti kutoka kwa viongozi wetu wa halmashauri walei. Basi kwa nafasi hii nimwalike kiongozi wa halmashauri walei ili aweze kutupa ripoti ya hija hii ya msalaba kiparokia, na baada ya hapo basi taratibu nyingine tutaelekezana.